Waumini wa dini ya Kiislamu wilayani Kondoa mkoani Dodoma wamesherehekea sikukuu ya Eid al-Adha kwa kuchinja ng'ombe na kondoo ikiwa ni sadaka kutoka taasisi ya Al-Wahid Foundation. Akieleza maana halisi ya sikukuu ya Eid ya kuchinja, Sheikh Alfan Juma, mwakilishi wa Al-Wahid Foundation na mwenyeji wa wilaya ya Kondoa, amesema.
Idi ya kuchinja imeitwa Idi ya kuchinja kwa sababu watu wanajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuchinja vichinjo vyao, na hili ni agizo la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wameagizwa wachinje kwa ajili ya Mola wao, hali ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatekeleza ibada hii ikiwa ni kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kutafuta radhi zake. Ibada hii inakuwa na siku nne. Kuna siku hii ya leo, siku ya Idi yenyewe, kisha siku tatu baada ya siku ya leo. Sala Idi ikishafanyika ndio mwanzo halisi wa ibada hii ya kuchinja.
Wakazi wa Kondoa waliobahatika kupata sadaka hiyo wameshukuru taasisi kuomba kuendeleza utaratibu huo.
Niseme tu kwa ufupi ya kwamba wenzetu hawa kutoka Misri wamekuja kwa ajili ya kutupa msaada sisi wa Tanzania katika eneo letu la Kondoa. Nizungumze kipekee kutoka moyoni ya kwamba kwa kweli tunashukuru kwa ujio wao, kwa sababu wamekuja katika wakati mwafaka, kipindi ambacho kidogo hali ya uchumi ya watu wetu haijakaa sawa sana. Kwa hiyo wakipata mboga, wakipata sadaka hii ambayo wameleta wenzetu, kwa kweli ukilinganisha na tukio ambalo linakwenda kutokea kwa maana ya siku ya Eid al-Hajj, ni wakati wenyewe mwafaka. Kwa hiyo lazima tuwashukuru kipekee na tuendelee kuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba kile kidogo chao kiwe kikubwa, na sisi wote kwa pamoja ni matumaini yetu kwamba tutakula Eid yetu hii kwa amani na furaha kubwa sana.
Sadaka hii tumeipokea kwa vizuri na tunashukuru sana, na tunaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa riziki na kuwaongezea riziki ili mwakani tena watuletee sadaka hii ya Eid al-Hajj.
Waislamu hutumia Eid al-Adha kusherehekea utiifu kamili wa Nabii Ibrahim kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niza Mafita, One Step Media Television.